Ati ya kwamba William Ruto akichaguliwa kama rais ati watahamishwa hapa. Ilikuwa ni uongo, si uongo? Tangu tuchukue ni miezi ngapi? Miezi ngapi? Kuna mtu ametoka? Mimi ningetaka kuambia viongozi siku ingine, hata kama unatafuta kura, hata kama unachukia mtu, hapana chochea wananchi na fitina na uongo. Na huyu kiongozi aliondoka, aliweka uchochezi hapa katika Londiani, katika Uasin Gishu, katika Nakuru, na kuchochea jamii ya Wakikuyu na kuwadanganya na kuweka fitina ati ya kwamba Rais William Ruto akichaguliwa ati watahamishwa hapa. Na hiyo ilikuwa ni mambo ambayo haina msingi. Mimi ningetaka niseme amani iliyowekwa katika bonde la Ufa baada ya mkataba wa 2013 baina ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea chini ya William Ruto na Rigathi Gachagua, na ni amani ya milele. Na watu wetu kutoka pale mlimani, wale mko hapa, nyinyi mlidanganywa na yule kiongozi ati mpigie ile mzee, ati mnaweza fukuzwa hapa, na machifu wakaingilia hiyo maneno kuchochea nyinyi, si ndio? Eh? Na nyinyi mkauziwa uoga na Uhuru Kenyatta mkanunua. Mngekaa kama mimi, mimi ni mtu ya kuuziwa uoga. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, mũthenya ũngĩ mũtikanahenio na mũtikanenderio guoya. Ndamwĩrire thirikari ya William Ruto Rigathi wa Gachagua arĩ hau, mwĩkinyĩre na mũkinye kinyi, mĩgũnda nĩ yanyu, gũkũ nĩ kwanyu, na nĩkuo mũgũtũra mũrutaga wĩra, mũthũkũmaga, mũthomithie ciana cianyu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria, tondũ William Ruto na niĩ tũrĩ andũ a gũcaria thayũ. Mwĩna thayũ kana mũtirĩ na thayũ? Rĩu rĩ, mwahenagio mũikĩrie kĩmũndũ kĩu kura, kĩngĩamũtwarire kũ? Eh? Na mimi nilimwambia rais mstaafu, nikamwambia huyu Raila huyu unatuambia tuchague huyu, tunamjua na hawezi badilika. Rais akatuambia atabadilika. Nikamwambia hii mtu ni yule yule wa kung'oa reli, hajabadilika. Ni yule wa kukataa matokeo ya uchaguzi. Amekataa, hajakataa? Si nilikuwa nimemwambia Rais Kenyatta, huyu mtu hawezi badilika, sisi tunamjua. Na sisi tumesema sasa hiyo maneno imepita. Sisi hatuna time ya hiyo maneno wako naye. Lakini huyo mzee wa Azimio ametukosea. Ametukosea sana. Juzi ametukosea sana. Amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta, yule sisi tulimpenda, tukamchagua, akakuwa rais, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, mzee wa heshima, akamchukua juzi akaweka juu ya lori. Mliona? Mliona amemweka juu ya lori? Sasa tunauliza, heshima ya rais wetu tuliyompenda, ambaye alikuwa anavaa uniform ya kijeshi na kupigiwa salute na mandege, huyu mzee Azimio amemchukua, amemchanganya, ndio huyu amemweka juu ya lori. Sasa mimi ninaogopa na mimi ninaona haya. So mimi nampenda Rais Uhuru Kenyatta. Hata kama alituhangaisha tunamheshimu. Ni rais wetu. Tulimpenda. Ni mzee wa jamii yetu, ni kiongozi wa kitaifa. Rais amempatia mamlaka kubwa ya kuzunguka Afrika kuleta amani. Sasa huyu mzee kitendawili amemtoa kazi kubwa ya Kiafrika ya kuunganisha Afrika, amemtoa huko, amemrudisha, amemweka juu ya lori. Mimi naogopa hivi karibuni atapeleka yeye kwa maandamano, akalishe yeye chini ya rami, aanze kusema haki yetu. Wewe mzee Azimio umetukosea sana. Umetukosea. Umekosea rais wetu heshima. Uhuru Kenyatta rais wetu ambaye tulimpenda, tulimchagua, tunamheshimu. Rais William Ruto amempatia heshima, amemtafutia kazi kubwa kuzunguka Afrika, kuunganisha manchi na kuleta amani ya Afrika. Wewe umemchukua, umemchanganya, umempeleka Kisumu ati juu ya lori. Sasa wewe, si hapo ni aibu? Si tungetaka rais wetu aheshimike? Tungetaka rais astaafu, Vizuri, akae na heshima. Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Kenya, amepewa kazi ya Afrika, aende Kongo, aende Ethiopia, aunganishe Afrika na akae na heshima ya rais ambaye amestaafu. Hiyo ndio ombi letu. Lakini hayo inaendelea ya maandamano, wacha hiyo endelee. Sisi wacha tusukume kazi, tusukume kazi, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana katika Kenya hii yetu. Ya mwisho ningetaka niseme nyinyi machifu, tungetaka kumwambia tumetoa, rais ametoa amri mambo ya hii pombe, mung'ang'ane na hii mambo ya pombe, hii pombe ya rejareja na bangi na.